Kushuhudiwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, chama cha ODM kimefutilia mbali uwezekano wa muungano kati ya chama hicho na chama tawala cha UDA, huku viongozi wake wakisema kuwa ODM itasalia kuwa imara na hata kuwa na wagombeaji wake katika uchaguzi mkuu ujao. Kadhalika, viongozi wa chama wamemtetea katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kutokana na shutuma kuwa anapinga utendakazi wa serikali pana. Arnold Adidi na maelezo kamili.
Ya kushabikia utendakazi wa serikali jumuishi yenye mawaziri kadhaa kutoka upande wa ODM, chama cha Chungwa kinazidi kujitenga na uwezekano wowote wa kushuhudiwa ndoa ya kisiasa kati yake na chama cha UDA.
Na hatutaki chama kingine chochote kilete mambo ya propaganda kwa members wetu. Tunaambia chama cha UDA kwamba mumekaribishwa katika hii region, lakini mkuje na heshima, mkuje na heshima. Mambo ya kutumia uongo, mtawacha uongo. Sisi tunajua kwamba kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga na chama cha ODM kiko na structures.
Wale ambao wanakimbia mbio mbio ati wanaingia kwa serikali ama kwa UDA ati kwa sababu wamesikia ati ODM inataka kuingia huko. UDA ndio inaingia kwa ODM ama ODM ndio inaingia kwa UDA?
Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ambaye ni naibu kiongozi wa chama cha ODM amezungumza leo katika eneo la Vihiga akiwakejeli wanasiasa ambao wanasema kwamba ODM inafaa kujiunga na vyama vingine.
Tuna watu ambao wamekuwa wakitembea haswa hapa Vihiga County wakisema kwamba hao wameenda UDA kwa sababu hata ODM inakuja UDA. Nataka kuambia wenzetu wa chama cha ANC, kama nyinyi mumeenda UDA, muende kwa amani, msitumie jina ya ODM kama sababu ya kwenda UDA.
Kadhalika, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amepata watetezi kutoka chamani humo ambao wameunga mkono msimamo wake dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
SHA ukienda hospitali unapata haijafanyika, labda lazima utaizungumzia. Yeah, ukipata suala hili kama watu wanashikwa, kuna hijacking ya watu wanaenda kufa ovyo ovyo, si lazima tuzungumze. Ule uozo ambao umesakini katika jamii lazima uangamizwe.
Sisi tutaendelea kuunga Bwana Sifuna mkono mambo ambayo anayeongea, kukataa uovu ambayo unatendeka serikalini ili serikali yetu iwajibike.
Chama cha ODM sasa kinajiandaa kuimarisha juhudi za usajili wa wanachama wapya huku viongozi wake wakiahidi kivumbi kikali kati ya chama hicho na vyama vingine vinavyotafuta umaarufu katika eneo la Magharibi.
Tayari tumeanza, tuko tayari kukabiliana na wenzetu.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Na mtazamaji, dakika 30.